Walijtimau alayhi wa tadarusuhu fihi ajrun kabir, na mtu kuweza kukusanyika kwa ajili ya elimu na kusomeshana elimu kuna ujira uliokuwa mkubwa wa thawabu na adhim, na thawabu ambazo ni nyingi ambazo mtu unazipata kupitia jambo hilo. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba llahi wa yatadarasunahu bainahum, watu hawakukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na wakisomeshana kitabu chake na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa utulivu utashuka baina yao. Kama sisi tumekaa hapa, tupo tunafundishana maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbushana maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema hawatokusanyika watu kama hivi tulivyokusanyika hapa, isipokuwa Allah atashusha nini? Utulivu. Allah atashusha utulivu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anashusha utulivu katika nyoyo za watu gani? Katika nyoyo za waaminifu. Kwa hiyo watu watakapokusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakisoma kitabu cha Allah na wakikumbushana maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atashusha nini? Atashusha utulivu baina yao. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Allah zitatapakaa kwao. Allah subhanahu wa ta'ala atazagaza rehma zake kwao katika kikao hicho. Wa haffatuhumul malaika, na malaika watawafunika, malaika watawafunika kwa mbawa zao. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na Allah atawataja wale ambao wanapatikana katika kikao kile. Allah atafanyaje? Atawataja. Na Allah akikutaja hakutaji hapa. Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuruka fil mala'i al-a'la, Allah subhanahu wa ta'ala anakutaja huko mbinguni, anakutaja huko Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo ambacho unachokifanya hapa katika ardhi. Kwa hiyo mtu usidharau kile ambacho unachokifanya. Mtu kuwa katika kikao kama hichi, kikao cha kheri, usidharau kile ambacho umo ndani yake. Upo katika kheri iliyokuwa kubwa ambayo haina mfano. Na wasia wa pili ambao aliutoa Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala, akasema al-amalu bima alima wad-da'watu ilayhi, mtu kufanyia kazi yale ambayo aliyoyasoma, kufanyia kazi yale ambayo alifanya aliyoyasoma, unayafanyia kazi kwanza, uanze kwanza kuyaweka wewe katika matendo, wa da'watu ilaihi, na kulingania sasa yale ambayo uliyofanya nini, uliyoyasoma. Jambo la kwanza unaanza kufanya nini? Kuyaweka kwanza wewe katika matendo, ndio unaanza. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani aliposema wewe uweze kuiokoa nafsi yako na moto wa Jahannam, alianza na nafsi yako kwanza, wewe kwanza, alianza kwanza na wewe, alafu watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na watu wa nyumbani kwenu. Na watu wamekuja baada, kwanza unaanza kwanza wewe alafu wengine, kutokana na moto wa Jahannam. Uanze kwanza kuiokoa nafsi yako kutokana na nini? Na moto wa Jahannam. Kwa hiyo huu ni wasia wa pili ambao tumepewa na Sheikh hafidhahullahu ta'ala, ya kwamba mtu uitendee kazi hiyo elimu ambayo unayosoma, uifanyie kazi na pia uweze kuilingania kwa wengine na kuwasomesha watu wengine. Na wasia watatu ambao ndio wasia ambao tutachukua wa mwisho, alafu wiki ijayo tutafuta tunaingia kwenye pointi nyingine. Wasia huu anasema Sheikh Fauzan, anasema as-sabru fi talabihi wa tahsilihi wa kadha nashrihi wa ta'limihi, ya kwamba mtu kuwa na subira katika kuisambaza elimu. Lazima uwe na subira. Utakutana na mambo mengi sana katika kuisambaza elimu. Utakutana na watu ambao watakuita wewe hujui, wengine watakuita kwa mwenda wazimu, wengine watakwambia huna akili sawa, wengine watakwambia unajitia kimbelembele, una lolote. Yaani maneno atazungumza ni mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa ni majnun, aliitwa ni majnun, waqalu sahirun au majnun, huyu ni mchawi, na kama sio mchawi basi atakuwa ni mjinga, atakuwa majnun, msazi, hana akili azienee. Mtume aitwa hivyo. Utakuwa wewe ni nani? Usitukane. Lazima katika dawa utafanya nini? Utakutana na mitihani, utatukana, utasema. Hayo mambo yapo. Ukishaingia katika kuwalingania watu na kuwalingania watu, watu leo wanakuwa wanajua kwamba ni mpaka tuwe mtu uwe shekhe, ndio unaweza. Hapana.
Kile ambacho unacho ujuzi nacho, kile kidogo ambacho unacho ujuzi nacho, unamwona mwenzako anakwenda vibaya, unaweza ukamlingania ukamwambia hichi kitu ni hivi, ukamwelekeza, si unakijua, una ujuzi nacho. Alimuhimu tu usizungumzi venye hauna navyo ujuzi. Kile ambacho uko nacho ujuzi, umemwona huyu unamuelekeza katika kheri, unamuelekeza katika hiyo kheri. Hilo ni jambo ambalo linahitajika. Sasa utakutana na mitihani mingi sana. Ukiwa uko mtu ambaye mwenye ukiona kosa haulikalii kimya, unawaelekeza watu bani jambo ni hivi ni hivi ni hivi, watu watakuzungumza kwa mengi, watakwambia wewe unachuaga dini imeteremka kwako. Sio maneno ya mjini hayo. Wewe unachuaga dini imeteremka kwako. Kwani wewe ulimuonaga mtume? Wewe ni swahaba. Pako watu wengine mjini kwa shaka pangwa majina, wanawaitaga maswahaba. Eti nimemwona swahaba bana. Unamwona swahaba anakuja kwa sababu gani? Kwa kitendo chake cha yeye kufanyaje, kufanya matendo mazuri. Na hawamuiti swahaba kwa kumsifia, wanamuita kwa kebehi. Hawamuiti swahaba kwa kumsifia, bali wanamuita kwa kebehi. Wanamkejeli mtu huyo katika kile ambacho anachofanya nini, anachokifanya. Kila mtu atazungumza ya kwake. Hata leo ukitazama jamii penye inafikia leo, ukiwa uko msomi ambaye unazungumza haki, unawaelekeza watu katika mambo ya kheri, ukiona jambo linatokea libaya katika jamii haulinyamazii kimya, utapigwa vita sana. Utapigwa vita sana katika hiyo dawa yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo unapaswa kuwa na nini? Ndio wasia shekhe anautoa ya kwamba uwe na subra katika kuitoa elimu na kuisambaza, uwe na subra kwa sababu utakutana na mambo mengi sana. Na ndio maana mtu ambaye mwenye amesoma anaelewa na anakihakikisha vizuri kile alichokisoma. Hata ukimtukana ajali, utamtukana utaambia wewe uko mjinga, hujui kitu, anachukulia kawaida, wewe ni pumbavu, kawaida. Na hatositisha katika dawa yake kwa sababu wewe ulisema, ataendelea. Ndio mimi nafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Yule ambaye akitaka ataamini, yule ambaye akitaka atapinga, hamna shida. Na.